Na wasii wananchi wenzangu, mimi ni mwananchi wa Tanzania na nyinyi ni wananchi wenzangu, na wasii tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura. Kura ni haki yako Mtanzania. Chagua kiongozi ambaye unayemtaka. Vijana, wazee, watoto, nini, tusipoteze fursa hii. Tarehe 29 tusidanganyike. Tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura. Maana usipoenda kupiga kura utakuwa umepoteza haki yako. Watanzania, kupiga kura ni haki yetu. Kwa hiyo tusidanganyike na mtu kuja kutuambia sisi tuandamane, sisi tufanyaje. Haya mambo ya kuandamana sisi hatuna, tusiyaweke kipaumbele kwetu. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi Watanzania wote kwa kushirikiana, tusibague nani wala nani, tujitokeze kwa wingi, twende kwenye kituo cha kura tuweze kupiga kura. Ukiangalia kwanza tumehangaika kipindi kile tunajiandikisha kupata vitambulisho, sawa? Sasa una kitambulisho chako, kwa nini usijitokeze kwenda kupiga kura? Sawa? Naomba na wasii wa Tanzania wenzangu, tusipoteze haki yetu ya msingi. Maana tusipojitokeza sasa kwenda kupiga kura, itabidi tena miaka 5 mingine ijayo. Kwa hiyo na wasii wa Tanzania, na wasii tujitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba kwenda kupiga kura. Sote tunasema kwamba Oktoba tunatiki. Kuna athari nyingi ambazo zitajitokeza kwenye maandamano. Sawa, tumeona wenzetu wanavyohangaika huko nchi za wenzetu, nchi za jirani, tumeona watu wanavyopata tabu kwenye maandamano. Sawa. Kwa hiyo mtu anakuja anachochea sio Watanzania tuandamane, huyo mtu tumuogope. Na huo ujinga naomba tusiingie kwenye huo ujinga wa Tanzania. Sawa. Masali za maandamano ni nyingi. Sasa hivi uzuri wake mtandaoni tunaona huko wenzetu majirani wameandamana, umeona athari zao. Si huko Ulaya tunaona, tukiangalia kwenye mitandao tunaona. Kwa nini iwe kwetu? Nchi yetu ya amani, tuilinde amani yetu jamani. Tusiingie kwenye nani, kuingia kwenye maandamano. Tuachane nayo mambo. Sisi tujitokeze twende tukapige kura Oktoba 29.